Toughness. Na hili ndio somo letu la leo. Mental toughness. Mental toughness. Miaka ya mwanzoni, 1980 mwanzoni, mtaalamu mmoja anaitwa Dr. Jim Loehr alimstudy kocha mmoja wa football Marekani anaitwa Vince Lombardi, ambaye alikuwa ameshinda mataji mengi sana kupitia timu alizokuwa amezifundisha. Na kitu kimoja hapo alichokigundua, akagundua kwamba the issue sio kwamba Vincent Lombardi ana wachezaji ambao ni super talented. Akiangalia talents, anaona kuna timu ambazo zina talented player kuliko timu zake. Akiangalia age, almost the same age. Akiangalia history ya wachezaji, wengine wametoka kwenye academy zinazofanana. Alivyomstudy akagundua the only difference ilikuwepo alikuwa anaifanya, alikuwa anawatengeneza wachezaji wake mentally to be tough, kwamba tofauti ya wachezaji wale haikuwa kwenye talent, no, ilikuwa kwenye mental toughness. Hata mental toughness unaweza ukaidefine simply kama quality ya mind. Ni kama quality ya mind, ni ubora wa ufahamu wako au akili yako inayokufanya usitishwe katika maisha, usitishwe katika maisha, lakini inayokufanya pia uwe focused unapokuwa under pressure, usipoteze direction ya maisha yako. Kwa hivyo to define it, ni quality of mind that allows you to refuse to be intimidated, to remain focused under pressure, and to maintain your determination on the things that you want to do. That is mental toughness. Kwamba ni kweli napitia changamoto, kuna pressure za maisha kila mahala, kuna relationship pressure, kuna financial pressure, kuna health pressure, whatever kind of pressure, kuna career pressure, lakini I refuse to be intimidated by those pressures. Lakini kingine ni kwamba hata katikati ya majanga ninayopitia, still I will maintain my focus. Nitaangalia goal yangu ni nini, nataka kufanya nini, na hakuna kitu kitanitoa nje ya mstari. Let me tell you, watu wengi sana, moja changamoto ambayo tunayo si kwamba uwezo wetu ni mdogo kuliko watu wengine. Kwa taarifa yako, kuna watu wana uwezo mdogo kuliko wewe, ila wanafanya mambo makubwa kuliko wewe, simply kwa sababu mentally they are tough. Wameamua kwamba sita risk dream yangu kwa sababu ya changamoto ambazo ninakutana nazo. Sasa mwaka 1992 kulikuwa kuna mashindano ya Olimpiki kule Barcelona, na mmoja wa watu walishiriki alikuwa anaitwa Derek Redmond. Derek Redmond alikuwa ni mmoja wa athlete ambao walikuwa ni future ya Uingereza inapofika kwenye mashindano. Waliamini kwamba ndiye mchezaji ambaye atapeleka medali ya dhahabu kwenye mashindano ya Olympic ya mwaka 92 iliyofanyika Spain. Lakini Derek Redmond alikuwa ameshinda mashindano ya mwaka 1961 akiongoza kwenye mbio za relay, na bahati mbaya siku chache kabla alipata changamoto. Alipata changamoto kwa sababu kwenye mashindano ya Olympic yaliyopita hakuweza kushiriki. Alishiriki kwenye maandalizi, lakini hakuweza kukimbia kwa sababu alikuwa ameumia. Kwa sababu hiyo wakamwandikia DNS, anaita he did not start. Sasa alipofika mashindano ya Barcelona alikuwa the preferred athlete. Walikuwa wanaamini kwamba ndiye mchezaji hatari zaidi wa kuweza kushinda yale mashindano, na kila mtu alikuwa anamwangalia yeye, lakini alipoanza kukimbia something happened, and I want us to watch that 4 minutes video. Nataka uangalie kilichotokea. Akiwa amebakiza mita 250 kuna kitu kilitokea.
go wrong. Kila mmoja hapa ni shujaa. Mpaka siku mambo yakienda tofauti na ulivyopanga ndio tutajua kama ni shujaa au sio shujaa. Ni rahisi kusema how are you? I am successful. Lakini wateja wakikukataa ndio tutajua kama wewe successful kama successful. Mtaji ukikata ndio tutajua kama wewe ni successful au sio successful. Utakapoanza kuambiwa mbona unazurazura tu na mifuko hapa mjini, ndio tutajua kama wewe ni successful au sio successful. Champions are not made by words. Champions are made by crisis. Kwenye kila crisis ambayo mtu anaipitia is an opportunity to become a champion. Sasa yako maeneo katika maisha yako, maeneo makubwa matatu ambayo unaweza uka exercise mental toughness. Ukiweza kuyamudu haya maeneo, manake mentally utakuwa very tough, na sina shaka utaweza kutimiza malengo na ndoto za maisha yako. Eneo la kwanza ni when you are rejected, unapokataliwa. Unapokataliwa ndio ishara ya kwanza ya kuonyesha kwamba uko tough mentally au you are not tough mentally. Na kwa taarifa yako, in the balanced diet of success, rejection is on the top of the list. Yaani huwezi kuwa na mlo kamili wa mafanikio kwenye maisha bila kukataliwa. Lazima uexperience hali ya kukataliwa, kwa sababu kukataliwa hakukufanyi wewe uwe hauna maana. Una build characters kwenye maisha yako. Watu wengi sana walipokataliwa kwenye maisha yao, maisha yao yalienda mrama. Kuna watu nimewahi kukutana nao ambao mpaka leo hawajawahi kufurahia maisha yao simply kwa sababu baba yao aliwakataa walipozaliwa. Na leo ni watu wazima, lakini you can tell kwamba kukataliwa na baba yake kumeendelea kuathiri maisha yake na kumenyang'anya furaha yake. Kuna watu wamekataliwa na mabosi zao ofisini. Kuna watu walishia kuambiwa, yani wewe hakuna mtu anaweza kuja kukuajiri. Kama umeshindwa kufanya kazi kwenye taasisi hii, hakuna sehemu nyingine tena unaweza ukafanya kazi. Wako watu wameambiwa maneno. Kuna watu wamekuwa fired kwa aibu, wamefukuzwa kwa aibu. Tangu wafukuzwe hiyo kazi mpaka leo hawajawahi kujiamini tena kwenye maisha yao. Kuna watu wamekataliwa na wenzi wao, watu waliowapenda pengine amemkataa. Tena wengine wakakataliwa kwa kuambiwa na maneno ya kashfa kwamba yani wewe hakuna mtu atakuoa, kama mimi nimekushindwa basi ujue wewe umeshindikana. Wapo watu wamekataliwa, wapo wanaume waliokataliwa na mpaka leo hawajawahi kurudi tena katika hali yao ya kujiamini. Rejection tests your character and toughness mentally. Ukiweza kukabiliana na machungu na maumivu ya kukataliwa, wewe uko tayari kuanza safari ya mafanikio. Maana yake ni kwamba kama hujawahi kukataliwa, bado hujaanza safari ya kufanikiwa. Kama hujawahi kukataliwa. Kuna mtu mmoja alifanya zoezi moja la ajabu sana, unaweza ukaenda kule Google baadaye ukaangalia. Alifanya zoezi baada ya kujifunza somo la kukataliwa, akawa ameamua kila siku atafute kukataliwa. Aliita 100 rejections. Unaweza ukatafuta ukasoma baadaye. 100 rejections. Kwa akawa kila anaenda kuomba vile vitu ambavyo haviwezekani, ambavyo anajua kabisa watu watafanya nini? Watamkatalia. Kwa anamkuta tu mtu kwenye traffic pale anamwambia naomba lift. Anakataliwa, anasema ah, okay, nimeshakataliwa moja. Anatafuta kitu ambacho anajua kitakataliwa. Kuta umevaa suti nzuri kama Enos pale, I say naomba koti lako basi nenda nalo nyumbani. Alikuwa anafanya, lakini alikuwa anasema I wanted to get used to rejection. Kwa sababu ukielewa na kukubali kukataliwa, maana yake there is no any negative power that can overcome your life. Kwa sababu sikiliza, watu wanaogopa na kuumia sana kukataliwa. Ukiweza kukabiliana na hali ya kukataliwa, maana yake hakuna kitu utaogopa kufanya. Kwa taarifa yako, kuna watu wengi unashindwa kwenda kuwaona, kuwapigia simu, kwenda inbox kwao. The only fear you have is rejection. Unajiuliza, hivi akisema sitaki nitasemaje? Akisema acha utapeli nitajionaje? Kwani utatoka damu? Kichwa kitakatika? Utakufa? So why are you not doing it? Why are you not doing it? Kwa kuna watu wengi ambao kinachosababisha wasifanye kitu ni kwa sababu ya fear of rejection. Na kwa taarifa yako, watu wengi ambao unadhani wangekukataa wanasubiri wakuone uko serious unachokufanya ili wakukubali.
Na generally mwanadamu wa kawaida ameumbwa kukataa. Ndio utakuta mtu hata kitu akijui vizuri, ukiongea tu wewe uongo, uongo, uongo. Yaani hata hajui unachoongelea vizuri. Ni kwa sababu wanadamu ndivyo walivyo, na psychology inaonyesha watu kikawaida wanatakiwa kukataa kitu mara 17 kabla hawajasema yes. 17 times. That's why you should not stop knocking the door. You have to keep on knocking. Lazima uendelee kugonga kwa sababu ndio falsafa ya maisha. Kwa sababu unapokataliwa, tafsiri yake mtu anakuuliza, are you serious? If you are serious, come back again. If you are not serious, you'll go away. So kukataliwa haimaanishi kwamba haufai. No, inamaanisha we are testing the genuineness of what you are doing. Tunajaribu kuangalia wewe uko serious, kwa sababu dunia ina kawaida kuchuja watu walio serious na watu wasio serious. Na njia mojawapo ya kukuchuja wewe ni kukukataa. Kwa hiyo ukikataa ukasusa, maanake unawaacha wale ambao hawasusaji wanapata kile ambacho wewe umekisusia. Mike Jordan aliwahi kukataliwa, MJ aliwahi kukataliwa secondary school, akaambiwa wewe huwezi kuwa mchezaji mzuri wa basket. Wakachagua timu ya shule ya basket, Mike Jordan akawekwa pembeni. Leo Jordan is a household name in basketball. Oprah Winfrey alikataliwa, ameenda kuomba kazi, anaambiwa your voice can never make a good presenter. Leo sio tu ni presenter, she owns media house. Why? Kwa sababu hakutaka kudefine rejection yake kama kitu ambacho kinaweza kikamsababisha asifanikiwe. Nikiwa nasoma historia ya Messi nilishangaa mwaka 2002 na 2003 agent wake alimpeleka Arsenal kwenda kuchukuliwa na Arsenal. Arsenal wakamkataa, wakasema hiki kimo chake kitatusumbua. Leo Messi amevunja rekodi, Ballon d'Or 7 ameshinda na anaendelea kuvunja a lot of records. Why? Hakusema mimi nimekataliwa kwa sababu ni mfupi, kwa hiyo maisha yangu yatakuwa mafupi, mafanikio yangu yatakuwa mafupi. Hakudefine hivyo. Aliamua kupambana ili kile kilichofanya akataliwe au prove what wrong. Na ngoja nikwambie, hakuna mafanikio mazuri kama yale ambayo watu walisema hayawezekani. Ni matamu sana. So wanasema the best revenge is massive success. Kwa watu wakisema haiwezekani, just prove them wrong. It's an opportunity to prove them wrong and it is possible. Sasa nilikuwa nasoma statistics fulani kwenye kampuni moja ya marketing inaitwa Marketing Donuts. Walisema kwamba 2% tu ya wateja ndio huwa wanakubali kununua unapo approach mara ya kwanza. Only 2%. 98% zilizobakia manake zinanunua baada ya kukutana nao mara ya kwanza. Lakini look what happened. 44% ya wauzaji huwa wana give up baada ya kutry mara ya kwanza. 44% of people who sell huwa wana give up baada ya kujaribu mara moja. 22% wana give up baada ya second time. Wakijaribu mara ya pili, 22% wana drop. 14% baada ya kupewa no ya tatu huwa wanaacha. 12% wanaacha baada ya kuambiwa no ya nne. Alafu 8% tu ndio wanaendelea baada ya mara ya nne. Sasa do you know what? 50% ya sales huwa zinafanyika baada ya no ya tano. Kwa 8% huwa wanaenda kuchukua 50% ya sales. No wonder you need to be persistent. Unahitaji kukomalia unachokiamini. Hivi leo nikikwambia wewe ni mwanamke, utaenda chooni kujiangalia? Kama mwanaume obvious hautaenda, sio? It's because you believe. Nikakuuliza wewe ni jinsia gani? Kama mwanamke utasema mwanamke, kama ni mwanaume utasema mwanaume. No need kuanza kuhangaika. If you believe what you do like you believe your gender, kama unaamini unachokifanya kama jinsia yako, hakuna mtu anatakiwa kukusheki kwenye unachokifanya. Ukiona mtu anakusheki kwenye unachokifanya, tafsiri yake ni kwamba bado hujakiamini kiwango kama unavyoamini jinsia yako. I don't have to prove to anybody, kumwambia, kumshawishi sana mtu yote, kumwambia kwamba I will become great in life. If you don't want to believe, it's up to you. Nimeshaamini na inatosha.
So huwa naambia watu hivi, mimi ni kwa mfano nikisema, kuna watu wanachukiaga ukisema mimi nitafanikiwa, nitakuwa mtu mkubwa. Wanakasirika. Nauza unakasirika nini? Mimi nikisema nitakuwa mtu mkubwa, wewe sema nitakuwa mtu mdogo. Nikisema nitakuwa tajiri, sema nitakuwa maskini. Nikisema nitafika mbali, sema sitafika mbali. What's the problem? Sema unachoamini. So rejection ndio inapima kama unachokiamini ni kweli au sio kweli. Sasa mambo ya kukumbuka unapokataliwa. Cha kwanza, siku zote ukikataliwa, kumbuka kitu cha kwanza. Cha kwanza, maumivu ya kukataliwa ni madogo sana kuliko maumivu ya majuto ya kutofanya. The pain of rejection is nothing compared to the pain of regrets. Majuto ya watu wanaokufa duniani sio mara ngapi walikataliwa. Majuto ya watu wanaokufa duniani ni vitu gani wangepaswa kuvifanya lakini walihofia kuvifanya. Ukiogopa kukataliwa, unauza destiny yako. Jambo la pili la kukumbuka unapokataliwa, rejection can be a form of redirection. Kukataliwa inaweza kuwa ni njia ya kukusaidia wewe kujidefine upya kwenye maisha yako. Kuna watu wengi sana ambao future zao zilianza kuwa bora sana baada ya kuexperience kukataliwa kwenye maisha yao. Jambo la tatu, rejection simply means go improve and come back again. Inamaanisha nenda kaboreshe hicho, rudi tena baadaye. Kwa hiyo ukikataliwa imaanishi hautakiwi kabisa. No, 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 no. Go and improve and come back again. Sijakuelewa leo, njoo kesho naweza nikakuelewa. Jambo lingine namba 4, rejection maana yake ni kwamba I have not understood well unachokizungumza. Sijakuelewa vizuri. Jipange, njoo upresent tena vizuri. Jipange, njoo unieleze tena vizuri. Sijakuelewa vizuri. Maana yake kazi yako wewe ni kumuelewesha huyu mtu vizuri. Huwa napenda sana mfano wa Les Brown, jinsi alivyopata kazi kwenye redio. Anasema alikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji na akaanza kufanya mazoezi yeye mwenyewe kama mtangazaji. Baada ya kufanya mazoezi ya kutosha, akasema sasa ni wakati wangu wa kwenda kupata kazi. Akamuuliza mentor wake, mentor wake akamwambia usiendelee tu kufanya mazoezi, nenda katafute kazi. Akaenda amevaa vizuri na suti yake, anafika anamtafuta meneja. Meneja amekutana naye, unasemaje kijana? Na nimekuja kuanza kazi. Sio nimekuja kutafuta kazi. Nimekuja kuanza kazi. Anza kuanza kazi hao. Sasa mimi ni mtangazaji mahiri sana. Umesoma unipe vyeti vyako? Sijasoma, lakini nimefanya mazoezi ya kutosha. Hakuna mtangazaji ananiweza humu ndani. Umeshatangaza redio gani na redio gani? Sijawahi kutangaza yoyote. Hii ndio ya kwanza, lakini mtajua kwamba mimi ni mtangazaji hodari. Akamwambia kijana, nafikiri umechanganyikiwa, rudi nyumbani. Rejection. Akarudi nyumbani, akaenda kwa mentor wake, amechoka, amekata tamaa. Anambia mentor, mimi sitaki tena. Anambia no, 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 no. That's how human beings are. Mpaka kukatae mara kama 17 hivi ndio utajua kweli amekukataa. Kesho badilisha suti, rudi tena. Anaambia kesho, kesho rudi. Akabadilisha suti, akarudi tena. Nataka kumuona manager. Reception, wewe tumekuona jana hapa? Sasa yes. Jana alikuwa mazungumzo mengine, leo ni mazungumzo tofauti. Kafika kwa manager, kijana unataka nini? Sasa nimerudi. Kufanya nini? Nimekuja kuanza kazi. Unaanza kazi, nilishakwambia jana. Just yesterday. Nimekuambia hamna nafasi. Akasema mimi nitajuaje? Inaweza kuna mtu amefukuzwa jioni nilivyoondoka nafasi imepatikana. Akamwambia no, rudi. Akarudi amechoka, anamwambia mentor wake kwamba mimi nafikiri sasa nimeshachoka. Hii kitu it doesn't work, it doesn't work. Akamwambia no, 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 it works. Go back again. Lini? Kesho. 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 Kabadilisha nguo, kavaa vizuri, kesho akarudi. Akafika tena, manager anamuona hivi ameshakasirika. Wewe umechanganyikiwa au nini? Si nimekufukuza hapa jana sana. No, calm down, calm down manager. Leo ni different topic kabisa kabisa. Una jambo gani leo la kufanya? Nimekuja kuanza kazi. Si nilikuambia jana hakuna kazi? Sasa nitajuaje? Watu wanakufa sana siku hizi. Siku kuna mtangazaji amekufa, una nafasi kupatikana. Manager akamwambia, wewe kijana unaonekana una matatizo sana. Hebu niletee kikombe cha chai hapo. Akachukua kikombe cha chai, kamweka pale. Akaanza kufanya kazi kama messenger tu pale ndani.
Lakini kwa sababu he had a mission, alikuwa afanye. Unajua, ngoja nikwambie, unaweza ukaenda kufanya kazi sehemu kama mfagizi, lakini you are learning. Unaweza ukafanya kazi, sio kila cheo au nafasi unayoichukua ni kwa sababu unapata hela nyingi. No, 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 no. You can earn and learn. But when you learn more, you earn more in the future. So yeye akawa anakaa pale, wanamtuma wao, wanafikiri anacheza, kumbe anaangalia wanavyofanya mitambo yao, wanavyoongeza sauti. Akienda studio kupelekea wale mapresenter chai, anaangalia, anakakaa kidogo, anapiga story, kumbe anaangalia wanachokifanya. One day presenter mmoja amelewa, hawezi kuendelea na show. Manager anapiga simu, Les Brown huko hapo ndio manager hawezi kuendelea na show, inabidi aondoke hapo. Unaweza angalau kuweka hata mziki kwa muda mrefu ili wewe unapiga wakati muda unaenda, tunasubiri kipindi kingine. Akaambia yes. Alipokata simu akasema mimi, yani mazoezi yote niliyofanya nipige mziki tu. Alikuwa yuko prepared. Alikuwa yuko prepared. Alipomaliza anasema akapiga simu kwanza kwa mama yake. Akamwambia mom, I'm about to go on air. Amemaliza akapiga simu kwa mchumba wake ambaye kila siku alikuwa anamwambia mimi nitakuja kuwa mtangazaji mkubwa. Mchumba wake akamwambia wewe umeanza kusema miaka kibao hamna kitu. Akamwambia unakumbuka nilichokuambia? The day is today. Tune in. Alipomaliza kutoa taarifa akaingia ndani ya studio. Alipoingia kubabaika kwa sababu alikuwa tayari ameshajiandaa mpaka na nickname ya utangazaji alikuwa nayo. Akatangaza vizuri, amemaliza kutangaza. Siku ya pili wasikilizaji wanatuma message, yule mtangazaji wa jana yuko wapi? That's how it started. Hakuruhusu rejection iwe personal. Don't take rejection personal. Wakikukataa hawajakukataa wewe. Kuna wengine tu hata wenyewe wameshajikataa, unafikiri watachukua muda gani kukukubali? So don't take rejection personal. When somebody say no, every no takes you closer to a yes. Takes you closer to a yes. Jack Canfield ana msemo wake mmoja anaita SW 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 SW. Anasema someone, so what? Someone is waiting. Can you try it? Some will, some won't, so what? Someone is waiting. SW, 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 SW. Kwa hiyo wengine watakubali, wengine watakataa. It doesn't matter kwa sababu kuna mtu ananisubiri mahali. Hebu jipigie makofi. Eneo la pili la kuprove your mental toughness is when you fail. Unapo fail. Failure is a guaranteed experience in the journey of success. Haujawahi kufeli, bado hujaanza safari. Failure ni part na parcel ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana Steve Jobs aliulizwa, mtu alimuuliza, how can I double my rate of success? Akamwambia, double your rate of failure. Usiogope kufeli, kwa sababu kufeli haimaanishi uwezi, inamaanisha umepata njia bora zaidi ya kufanya. Kila unayemjua kwenye maisha yako aliwahi kufeli in one way or another. Na unapokutana na kufeli, kuna vitu vitatu nataka nikukumbushe, vitu vinne. Cha kwanza, take lessons kwenye failure. Chukua masomo unayoyapata kwenye kufeli. Inaweza ikawa ni approach, unachokifanya ni sahihi, lakini approach yako pengine haikuwa sahihi. Inaweza ikawa ni timing, ulikosea. Inaweza ikawa ni aina ya watu unaoambatana nao ndio imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo take lesson, usijilaumu kwa kufeli, jifunze kwa kufeli. Namba mbili, it's an opportunity to start better. Ni fursa ya kuanza bora zaidi. Kwa kila failure inakuandaa kufanya vizuri zaidi. Kwa be positive. Namba tatu, focus on what you have become. Angalia ile failure imekusaidia nini, imekuboresha kwenye eneo gani? Kuna watu kwa sababu ya kuwa kufeli kwenye eneo fulani wamekuwa analytics wazuri sana, wana analyze kwa sababu wanasema wakati huo nilifeli kwa sababu siku take time analyze. Kuna watu baada ya kufeli wamekuwa wanasema saizi ili nimwamini mtu lazima nipime moja mbili tatu, kwa sababu aliamini watu kirahisi wakam let down. Kwa kila failure kuna kitu fulani ambacho imekufundisha. So failure is a lesson kwenye school of success. Lakini cha nne, kwenye kila failure, don't take it personal. Usichukulie personal. Usichukulie personal. There's a difference. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kujiita failure na kusema nimefeli. Ni vitu viwili tofauti. When you fail, it does not necessarily that you are a failure. Kilichofeli ni mbinu uliyotumia. Kilichofeli ni njia uliyotumia. Kilichofeli ni approach uliyotumia. Lakini wewe, you are not a failure. Ndio maana ukijaribu kitu kingine huwa kinawezekana. Wale wanaofuatilia mpira wanafahamu kuna wachezaji ambao wanaachwa, wanaonekana viwango vimeshuka kwenye timu moja, alafu anaenda timu nyingine anang'aa. Watu wanashangaa kwa sababu failure is subject. So usiseme kwamba mimi ni failure. No, no, no. I've just missed the mark. Nimekosea. Nimefanya namna ambayo sio sahihi. Sasa nimepata namna bora ya kufanya. So don't take it personal. Rais wa 26 wa Marekani anaitwa Theodore Roosevelt aliyekusema failure is not falling down but is remaining down. Kufeli sio wewe kuanguka chini. Kufeli ni wewe pale unapobakia chini na unagoma kuinuka. Na kila wakati unapofeli, nataka nikukumbushe kitu kinaitwa 40% rule. 40% rule iliandikwa na mtu mmoja anaitwa Jesse Itzler, ameandika kitabu chake kimoja inaitwa The Life, A Living with a SEAL. Yeye alimchukua SEAL, wale wanajeshi wa Marekani wa sea, air and land, wanaweza kupigana kwenye eneo lote. Mstaafu, akataka amsaidie kuwa physically fit, amsaidie kwenye mazoezi. Kwa alipoanza kufanya naye mazoezi, akashangaa, akisema amechoka, ndio yule anamwambia ndio tunaanza sasa hizi. Akasema utaratibu gani tena huu? Na huyu jamaa ni tajiri mkubwa sasa. Mimi nimekuambia uliposema, unaposema umechoka ndio unatakiwa kuanza. Akamwambia kitu, akamwambia tunachofundishwa kwenye mazoezi ya kijeshi ya SEAL ni kwamba any time in your life unapofikiri kwamba nimefika mwisho kabisa kabisa wa maisha yangu, maana yake umetumia only 40% of your ability. Kuna 60% huwa inaitwa reserve tank ambayo haijatumika kabisa. Kwa hiyo ukisema nimeshindwa kwenye maisha yangu, ujue wakati huo umetumia only 40%. Una 60% ambazo bado hujazitumia. Ndio maana Muhammad Ali walipomuuliza siku moja kwamba unawezaje kufanya push up nyingi bila kuchoka? Akasema simple, I don't count until it start getting hard. Sihesabu push up zozote mpaka nianze kusikia maumivu ndo naanza kuhesabu push up. So failure makes you stronger. When you fail, don't take it personal. Ukifail ni opportunity to intelligently start over again. Eneo la tatu na la mwisho ambalo unaweza ukalitumia kwa ajili ya mental fitness yako kujiimarisha is when you lose valuable people and valuable things in life. Unapopoteza watu unaowathamini na vitu unavyovithamini kwenye maisha yako. Destiny za watu wengi sana, hatima za watu wengi sana ziliharibiwa baada ya watu kupoteza vitu au watu kwenye maisha yao. Kuna watu baada ya kupoteza wazazi wao, aidha mmoja au wote wawili, hawajawahi kurudi kuwa watu wa kawaida. Wamepoteza furaha, wamepoteza hope ya maisha, hawana matumaini tena na maisha, wamepoteza ndoto walizonazo. Wanasema mimi kama wazazi wangu wamefariki, kama baba yangu amefariki, kama mama yangu amefariki, mimi naona dunia hii hakuna kitu kingine naweza nikafanya. Wako watu wamepoteza. Sasa you need mental fitness to survive in those kind of crisis. Sisemi kwamba ni rahisi, lakini life has to go on. Wako watu ambao baada ya kupoteza watoto wao, shakutana na watu ambao anakuja anakuambia mimi tangu nimpoteze mtoto wangu alipofariki sijaweza kurudi tena kuwa katika hali ya kawaida. Wako watu ambao baada ya kupoteza wenzi wao hawajawahi kurudi kwa kawaida. Yaani kama vile anakaa tu anasubiri siku ifike aondoke naye duniani. Haoni purpose yote ya kuishi. Haoni ana energy ya kupambana na maisha tena. Wako watu ambao baada ya kupoteza capital za mtaji. Shakutana na watu ambao, kutana na mtu mmoja kama miaka 4 iliyopita hivi. Alikuwa pale Kariakoo anafanya biashara, ni mfanyabiashara mkubwa, akapata mawazo ya kuanzisha kiwanda cha kutengeneza mifuko. Akainject milioni 450, akanunua mashine, akazipeleka Iringa. Baada ya mwezi mmoja, Wizara ya Mazingira ikatangaza mifuko ya plastiki haitaruhusiwa tena kuingia nchini. Mashine anaipeleka wapi? Maduka ameshafunga Kariakoo. Aliamini ndio biashara itamtoa kwa maisha.
Anaamini kwamba nimefika mwisho wa maisha yangu. Kuna watu wamepoteza kabisa hatima zao baada ya kupoteza kazi tu, ajira tu. Ndio anasema baada ya kupoteza ajira yangu sijawahi kurudi kuwa tena kawaida, kwa sababu kwake yeye ile ajira yake ilikuwa ndio kila kitu kwenye maisha. Kuna watu ambao walipoteza brand zao. Jambo lilitokea katika jamii, brand yake ikaharibika, brand yake ikachakaa, ikawa na scandal. Baada ya hapo haoni tumaini lingine tena, kwa sababu brand yake ndio ilikuwa inamweka mjini, credibility yake ilikuwa inamweka mjini. Wako watu ambao wamepoteza investments nyingi tu, umewekeza pesa imepotea, aidha kampuni imekufa au chochote alichowekeza hakijaleta matokeo waliyopata. So watu wanapopoteza vitu au watu wanaowathamini, ni rahisi sana kama mtu yuko mentally tough kupoteza mwelekeo wa maisha yake. Yuko mtu mimi namfahamu, tulisoma naye, he was very bright, lakini alipompoteza mama yake, baada ya kumpoteza mama yake, mpaka leo vinavyozungumza hajawahi kurecover kwa mtu wa kawaida. Hayuko tena ofisini, akaanza kuperform vibaya mpaka alifukuzwaga kazi. It took counseling, kwanza kuongea naye, kumsaidia. Hana furaha tena katika maisha yake. Being mentally tough ni muhimu kwa sababu ina secure destiny yako. Usipokuwa mentally tough ukakutana na mazingira kama hayo, hayo majanga, maana ni kwamba utashindwa kusogea hatua mbele zaidi. Sasa naomba nikukumbushe vitu vinne muhimu unapopoteza mtu unamthamini au unapopoteza kitu unachokithamini. Cha kwanza, life is in season, nothing is permanent. Life is in season. Maisha yako katika majira mbalimbali. Hakuna kitu ambacho ni cha kudumu katika maisha. I understand. Leo ninavyoongea hivi na wewe, kuna watu hapa pengine kuna struggle unaipitia katika maisha yako na unajiuliza hivi struggle itaisha lini? Kuna watu pengine kuna shame unai experience, pengine watu wameijua au nyingine watu hawajaijua, ila wewe mwenyewe ukijiangalia ile shame you feel ashamed. But naomba nikukumbushe, is not permanent. Kuna watu wanapitia pain, wameumizwa pain, lakini remember it is not permanent. Nothing is permanent in this world. Only God is permanent. Unaweza ukaona loneliness ipo katika maisha yako, una upweke ndani yako, is not permanent. Nothing is permanent. Chochote ambacho una experience kwa sababu ya kupoteza kitu au kupoteza mtu, tell and talk to yourself, this also shall pass, is not permanent. Usiendelee kukaa hapo, kwa sababu the more you dwell kwenye hizo feeling, the more weaker you become. Ndivyo utaendelea kuwa weak zaidi kwenye maisha yako. Lakini cha pili, naomba nikukumbushe kwamba furahia every good moment unayoipata kwenye maisha yako. Cherish every good moment so that you don't regret in future. Cherish every good moment. Usisubiri mpaka uwe na vingi uweze kufurahia. No, no, no. Furahia kila good moment ulionayo. Kila level ulionayo, there's a joy you can have in life. Usisubiri kufika level fulani ndio ukasema mimi siku nikiwa kama Blandina, nikiwa kama Enos, ndio siku nitafurahia maisha. No, hata wao ukiwauliza, there's something they desire. Kuna kitu lakini kile unachokitamani kesho kisikuzuie kufurahia leo yako. Enjoy where you are with what you have as a way to get what you want. Furahia ulicho nacho. Kufurahia haimaanishi kwamba niko satisfied. Hapana. Kufurahia inamaanisha kwamba where I am right now, I'm not going to be here tomorrow. Ndio maana yake. Ukihuzunika ni kama unasema mimi basi maisha yangu yako hivi, ndio maana una huzuni. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, siku moja niliwahi kupata changamoto huko nyuma sana sana kwenye maisha yangu, mpaka nikapoteza vitu vingi kwenye maisha. Nikawa nalala chini hapa hapa Dar es Salaam, Kinondoni pale, karibu na Kinondoni mahakamani. Kwa hiyo by that time nilikuwa sitaki mtu aje kunitembelea. Wananiona tu nimetoka nje na suruali zangu kadhaa na makoti yangu ya kumechisha. Najua zile hesabu tulijifunza za permutations zilikuwa zinaitwaje zile, nikawa nazitumia. Nikipiga koti na suruali, kesho napiga, una balance tu, hakuna mtu anajua. Nikitoka nje na furahi, nazungumza na watu, lakini nobody knew what I was going through. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu ghafla, ananiambia niko hapa round, uko wapi? So jamaa, unakujaje bila kutoa taarifa jamani? Sio kila sehemu ya kutembelea mpaka ualikwe. So niko hapa nataka nikuone.
Nikamwambia sina namna. Nikamwambia niko around. Come. Tena nikamchukua, nikamuingiza. Kafika ndani, kaingia sebule, haina kitu. Nikamwambia kabla hatujaketi nikutembeze kidogo. Kwa na room mbili na sebule pale. Kamtembeza chumba cha kwanza, kaangalia ni makoti tu pale yametundikwa pale. Akamwambia hapa anaishi nani? Nikamwambia makoti. Tukaenda sebuleni pale. Nikamwambia kwa hii ndio sitting room yako? Nikamwambia hapana, hii ni standing room. Kwa sababu hamna kocha, hamna chochote. Sasa inakuwaje sitting room? Tukaingia ndani, akakuta nimeweka mabox chini na nimeweka na godoro juu. Nikamwambia karibu, tukakaa. Akainama akaanza kulia. Akaniambia Joel, wewe hutakiwi kututia sisi moyo. Sisi ndio tunatakiwa kukutia wewe moyo. Akaniambia hapa ndo unapotokea kila siku. Nikamwambia yes. Nikamuuliza kwa nini unataka unitie moyo? Akasema hapana, hii hali yako ulionayo tunahitaji kukuencourage. Nikamwambia sio kweli. Nikamuuliza nikuulize swali. Akasema ndio. Nikamwambia umeshawahi kukaa kwenye kituo cha daladala? Akasema yes. Na ukasubiri daladala kwa muda mrefu? Akasema ndio. Nikasema umeshawahi kulalamika kwa nini hamna sofa kwenye daladala? Kituo cha daladala? Akasema hapana. Umeshawahi kulalamika kwa nini hamna fridge kwenye kituo cha daladala? Akasema hapana. Umeshawahi kulalamika kwa nini hamna TV pale kwenye kituo cha daladala? Akasema hapana. Nikamuuliza kwa nini hujawahi kulalamika? Akasema pesa napita tu naenda nyumbani. Na nikamwambia na mimi hapa ninapita kuna mahali ninaelekea. So silali chini tena leo kwa sababu nilikuwa najua it's just a transition. Kwa hiyo cherish every moment. Usiruhusu mazingira ya kunyang'anye furaha yako. No, no. By the way, hakuna kitu kinaweza kukufanya uwe na furaha, wala hakuna mtu anaweza kukufanya uwe na furaha. Kuwa na furaha ni maamuzi yako mwenyewe. It's a choice. It's a choice you make. Namba tatu, when you lose what seems good is because God has got the best for you. Unapopoteza kinachoonekana bora ni kwa sababu Mungu ana kitu bora zaidi kwa ajili yako. Amekiandaa. So every time ukipoteza kitu useme kwamba mbona nimepoteza? No, kwa sababu lazima space vacancy iwe created ili kitu kipya kije kwenye maisha yako. If somebody walks away from you, anaondoka kwenye maisha yako, ulitamani umbakize, umefanya kile unachoweza kumbakiza, don't cry too much. Is a vacancy inatengenezwa kwa ajili ya kitu bora zaidi. So whenever you lose something, it's because kuna kitu kizuri zaidi kinaandaliwa. That's how God works. Number five, number four, learn to be grateful for what you have. Jifunze kushukuru kwa ulicho nacho. Jifunze kushukuru kwa ulicho nacho. Jifunze. Hakijalishi ni kidogo namna gani. Learn to be grateful in your heart. Ndio naambia watu, yaani ukiamka asubuhi, cha kwanza kabisa you have to say, God, thank you for this wonderful day. I'm gonna be successful today. Kwa sababu wako watu walitamani waione hiyo siku ya kuiona. God, thank you for the income I have right now. Nashukuru kwa ajili ya kipato nilicho nacho. Ni kidogo, lakini najua kuna mahali ninaelekea. Be grateful. Siku moja mtu mmoja alienda kwa mchungaji. Akamwambia mchungaji, mimi naona Mungu anipendi, anijali, anizingatii. Kwa kweli sioni sababu ya kuendelea kuwa na imani. Watoto wangu wamerudishwa shule, biashara imekufa, vikoba nadaiwa, sijui hata nifanye nini. Akamuuliza unataka nini sasa? Yaani mimi sielewi tu, yaani mimi sielewi kama hii mambo Mungu ananijali. Akamwambia no problem. Hebu niandikie vitu vyote ambavyo unavitamani kuwa navyo lakini hauna. Akaanza kuviandika. Alipomaliza akamwambia upande wa pili wa karatasi andika vitu vyote ambavyo unavyo. Sema nashukuru Mungu na afya na miguu miwili, macho yangu yanaona, na watoto na nini. Akaambia, alipomaliza akamwambia naomba hiyo karatasi. Akamwambia sasa naichukua hiyo karatasi, nataka nimuombe Mungu. Ulicho nacho akichukue, usicho nacho akupe. Akasema mchungaji hujanielewa, mchungaji hujanielewa. Huwezi ku appreciate viatu unavyovaa mpaka ukutane na mtu hana miguu ya kuvaa viatu. Ndio uta appreciate. Utajua kwamba kumbe nilicho nacho kina thamani. Huwezi uka appreciate kitu ulicho nacho cha kufanya mpaka ukutane na mtu anakuambia niko leo mwezi wa 6 sijui nifanye nini.
Huwezi uka appreciate kipato unachokipata mpaka usikie mtu anasema nimelala na njaa, sikuwa na chakula. Learn to be grateful. Naomba nimalizie na mfano huu. Actually ni story ya ukweli ambayo imewahi kutokea. Baadhi yenu hapa kuna wimbo mnaufahamu, nikiuimba mtaujua. Na wengi wanafikiri wimbo huu ulianzia kanisani. Lakini nataka nikukumbushe kwamba huu wimbo haukuanzia kanisani. Huu wimbo una historia kubwa sana katika maisha ya historia ya mtu ambaye nitamzungumza. Kuna mtu anaofahamu wimbo unasema salama salama rohoni rohoni ni salama rohoni mwangu. Sasa huu wimbo uliimbwa na mtu mmoja anaitwa Horatio Spafford. Horatio Spafford alikuwa ni mwanasheria nchini Marekani, Chicago. Alikuwa amefanikiwa sana na alikuwa ameinvest kwenye real estate. Mwaka fulani kule Chicago, mwaka 1871, kulitokea siku tatu ambazo moto ulizuka kwenye ule mji, na ule moto uliunguza karibu mji mzima. Walikufa watu 300 na watu 100,000 waliachwa bila makazi. Na katika investment za Horatio Spafford ziliungua zote, na alikuwa amekaribia kufika umri wake wa kustaafu. Baada ya siku chache, wakiwa wanaendelea kuwa katika hali ya huzuni, mtoto wake wa kiume mwenye miaka 4 akaanza kuugua, akafariki. Akabaki yeye, mke wake na mabinti zake wanne. Baada ya muda akasema, this is too much for me, nahitaji nipate break ya kwenda kupumzika. Akaamua akate ticket ya meli kutoka Marekani kwenda Uingereza. Akakata ticket kwenda yeye, mkewe na watoto. Siku chache kabla ya kusafiri akapata dili kubwa sana ambalo aliamini lingemsaidia kufanikiwa tena kwenye biashara zake. Kwa akaamua mke na watoto watangulie, yeye abaki ili awafuate baadaye akamilishe lile deal. Wakiwa wanasafiri kwa meli, walipofika mbele katikati ya bahari, meli ikagonga mwamba wa ice, theluji. Meli ikapinduka, watu wakafa. Walikufa watu 200 kwenye ile ajali. Katika watu waliofariki, watoto wake wa kike wote nao walifariki. Aliyepona akabaki kwa mke wake peke yake. Mke wake alipofika Uingereza akatuma telegram. Wakati huo hakuna simu. Akatuma telegram akamwambia, my husband, our daughters are gone, I'm left alone, what should I do? Mume wangu, watoto wetu wote wa kike wamefariki, nimebaki peke yangu, natakiwa kufanya nini? Horatio aliposoma alipata shock, akasema hamna namna, itabidi nimfuate mke wangu. Kapanda meli nyingine kusafiri kwenda Uingereza. Akiwa katikati ya bahari, kapteni wa ile meli alikuwa anajua habari ya Horatio. Akamwambia, akamwita Horatio, njoo, toka nje. Kutoka nje akamwambia, hapa ndipo watoto wako walipofariki. Akiwa ameinama, akiwa na huzuni, ndo akaanza kuimba wimbo, salama salama rohoni rohoni ni salama rohoni mwangu. Kwa kawa anasema hata kama nimepoteza mali zangu, hata kama nimepoteza mke wangu, hata kama nimepoteza watoto wangu, as long as I have the spirit, uhai wangu bado upo, najua Mungu bado ananipenda. Kwa wimbo huu aliutunga kama ishara ya shukrani mbele za Mungu. Mimi sijui wewe umepoteza nini, sijui umesha kukataliwa maeneo gani, sijui unajifikiri uko unfortunate kiasi gani.
Kuna wengine wakiangalia familia zao wanasema, yani mimi ndo nimezaliwa kwenye familia ambayo ni mbaya kuliko familia nyingine yoyote. Wengine wakiangalia mazingira na hali walizopitia wanaona kama vile hakuna kitu anaweza akafanya tena kwenye maisha yao. Siku zote ukitaka kukata tamaa, mkumbuke Horatio Spafford ambaye anasema ni salama ndani ya roho yangu. As long as I breathe, I will never give up in my life. Ndio maana Martin Luther King Jr. akasema, if you cannot fly, run. If you cannot run, walk. If you cannot walk, crawl. But whatever the case, keep moving to your destiny. Asante sana and see you at the top.